Kwa kama ulikuwa unalisoma kawaida, sasa badilisha mfumo wako wa kulielewa. Linda moyo wako kuliko yote, kuliko yote, kuliko hata kazi yako, fedha zako ulizonazo, watoto wako ulionao, mke wako ulionaye. Linda sana moyo wako, kwa sababu usipoulinda fedha zako hazitakuwa na thamani, mke hatakuwa na thamani, watoto hatakuwa na thamani, wala chochote hakitakuwa na thamani. Kwa nini anasisitiza hivyo? Anasema kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi, ziko chemchemi za uzima. Kwa Kiswahili chepesi, maana yake huko huko kama kunatoka chemchemi za uzima, kunaweza pia kukatoka chemchemi za mauti. Nimewambia kila kitu unachokisikia viko viwili, kuna uzima, kuna mauti, vinaenda vyote. Kuna baraka inaendana na laana. Yote hayo Mungu ameyaruhusu makusudi. Kwa nini ameyaruhusu? Kwa sababu Mungu amempa mwanadamu uhuru wa hiari wa kuamua, hakulazimishi. Ndio maana hata wokovu hulazimishwi. Ukisema Yesu si Mungu, Yesu nini, ni tukana unavyotaka, hamna shida. Mwisho wa siku kuna moto upo umeandaliwa ambao hauzimiki. Ameuandaa, hakuna mtu atakaye kutetea kule, hakuna atakaye kuombea sala. Na nikawasisitiza kwa wale tuliokuwepo kwenye semina ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Damu ya Yesu haifanyi kazi nje ya dunia, inafanya kazi hapa duniani, ipo kwa ajili hapa. Ukishatoka hapo hukumu inaanza. Ipi? Uishije vipi na Mungu wako? Ni sawa sana ukimaliza la saba au sekondari, hukumu inayokuja pale ni matokeo ya mtihani, kwamba ulienda shuleni kucheza au ulienda kusoma, tutayaona matokeo. Na siku ikikata roho, hata nikikuombea nikaleta wachungaji wote dunia nzima hapa, kile ulichokifanya kwenye mtihani ndio hicho hicho. Kama hukujaza utatoka ni sifuri tu. Yaani yote hayo mwanadamu anatakiwa yafahamu kwenye akili yake, ili tuondokane na taswira na sera zetu za kusema unajua nikifa nitaombewa, sio alikuja mchungaji, alikuja si na nani. Huendi popote. Maandalio ya moyo ya mwanadamu. Ndio maana unasisitizwa linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maanake huko ndiko zinakotoka chemchemi. Maanake usichepesi zinaweza unaweza ukaingizwa na ubaya huko ndani. Unaweza ukaingizwa uharibifu huko ndani. Unaweza ukaingizwa uovu huko ndani. Na yote yanaingia kupitia nini? Imani chanzo chake ni kusikia, masikio. Yanaweza kaingiza. Nilisema siku moja ya kwamba kadri unavyowaza shida inapokusumbua muda mrefu, unavyozidi kuiwaza kila siku, ndivyo unavyotengeneza mazingira ya kuipa nafasi kuingia ndani. Watu ambao vichwa vinawasumbua sana havisikii, yeye ndiye aliyeruhusu kuingia, kutoka ndo mtihani. Kadri ulivyokuwa unawaza, ile hali ikaanza kuwa inaingia taratibu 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 taratibu, kama ambavyo ni ruba ni nini? Ruba akimshika mtu, sijui sasa nikisema ruba watu wengine, watoto wengi ni wa mjini. Niseme tu hiyo hiyo ambao wengi ndio inasumbua. Mawazo, unapozidi kuwaza kitu, unawaza, unawaza taratibu, kichwa kinaanza kuuma taratibu, kinaenda kinaenda, kikishafika mwisho hicho huwa hakisikii dawa, kwa sababu si ugonjwa, sio ugonjwa, ni mwili umefika mwisho. Yaani ni kama gari umepakia mzigo mzito afu ni ndogo. Kwa gari inatoa moshi, inaenda iko mlimani Honda. Yaani pale unapomeza dawa ndio pale unaweka miti isirudi nyuma. Weka mabango, weka mawe isirudi nyuma. Lakini mzigo haiwezi kupandisha mlima. Ndio hicho kichwa. Kwa hiyo unavyozidi kumeza zile Panadol, nete badilisha nipe hiki kingine. Lakini hakisikii kichwa. Headaches meza zote zile ni mawe unaweka, haiendi popote. Ndio maana Yesu Kristo alijua ya kwamba, na huwa anawaambia namna ulivyotengenezwa wewe mwanadamu, hukuwekewa programu ya shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku zote Ziko vizuri, lakini kuna tatizo kwenye simu ya Tecno. Hata kama wangetoa mpya leo, ukitumia sana inachemka. Wao walichemka hapo. Yaani teknolojia ya kutengeneza yani kwamba isichemke hapo walishindwa. Sasa ndo watu wengi wako hivyo, unachemka. Ndo kichwa kinauma. Hukuumbiwa hiyo programu ya shida. Mungu alivyoumba mwanadamu shida haikuwepo, ilikuwa ni raha tu. Ni sana mtoto amezaliwa kwenye familia, baba na mama wana fedha za kutosha, wana nyumba, wana nini. Siku akifilisika mtoto yule anaumia kuliko wa uswahilini. Ye kulala, kula bila, yani kulala bila kula sio shida, si ndio? Lakini wa huyu hajawahi kulala bila kula. Naona sasa mtu anaweza kulala bila kula asife. Ni shida kwake. Kwa sababu si asili, hajawahi kuzoea toka amezaliwa. Hajawahi kulala njaa. Kwa hiyo ukimuingizia kwamba kuna kulala njaa ni programu ambayo itamvuruga kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na rafiki yangu mmoja wakati amepata mtoto wake wa kwanza, sasa wakati mwanangu mimi alikuwa anaenda shule ya chekechea, na yeye sasa akawa amekapata, ila kwangu alikuwa shaanza nafikiri darasa la pili la tatu, kakao kameanza sasa, kakao kanakuja pale nyumbani kanampenda mwanangu, ni katoto ka kike. Sasa akawa anasoma, akawa anafundisha, kakaanza na kenyewe kusoma A E I O U. Sasa kalipoanza hivyo kakawa kanapenda mtoto mwanangu akienda shule na kenyewe kanataka kaende. Sasa mke wake akamwambia, baba fulani, inabidi huyu mtoto tumpeleke shule. Akauliza bei gani chekechea? 800,000. Mwanaume alitoka ndani akamwambia usiniingizie programu ya hatari mimi. Yaani alirudi usiku. Mke wake tena akamwambia, si nikamwambia nishakwambia sitaki kabisa. Sio umeelewa? Yaani alizunguka. Sasa akamwambia si wewe ndio ulimzaa sawa, lakini sasa hivi usinisemeshe, niache. Mtoto yule sijui kama alisema chekechea. Sijui kama alisema mamake. Mamake mwenyewe ndio aliamua kumpeleka chekechea. Bahati nzuri alikuja kupata kazi, ikabidi ampeleke chekechea. Lakini babake akachomoa. Kwake ni program ya nini? Asante. Hata kufa mapema. Na mpaka leo ninapokueleza hivi, sijui kama analipa karo. Anamchangia, yaani atakuwa anamsaidia mke wake kulipa, lakini halipi yeye kama yeye. Sio, umeelewa? Hakutaka kuumiza moyo wake. Lakini alisahau kwamba yeye ndo aliyemzaa. Linda sana moyo wako kuliko yote. Sasa Biblia inapozungumzia moyo, mpendwa, haimaanishi moyo huu unaodunda. Sawa? Mmenisikia? Haimaanishi huu moyo unaodunda. Moyo ambao unazungumzwa kwenye Biblia yetu kwa Kiebrania unaitwa levavu. Levavu maana yake ni kiini cha mtu, akili zake, hisia zake, mawazo yake, maamuzi yake na utashi wake. Kwa Kiswahili chepesi ni kitovu cha nafsi yako. Hicho anachokizungumzia. Ndio maana anasema linda sana moyo wako, maana yake fikra zako, mawazo yako, hisia zako, ndicho anachokitafuta. Sasa ndicho ambacho nafasi atatumia adui kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamaanishi kiungo, ule moyo ambao uko ndani unaopiga na kutititi. Maana halisi ndio hiyo. Shida ni namna ambavyo walitafsiri kutoka kwenye lugha ya asili ya Kiebrania kuleta kwa Kiyunani, kwa Kigiriki na kwa Kiyunani na kukileta kwa Kiswahili. Ndio shida. Yaani kwamba nyinyi mnaelewaje? Waliokuwa na tafsiri walikuwa wanaelewa hiki kinamaanisha nini, nasema hiki maana yake ni hiki. Mmenielewa?
Amina.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo Biblia inapozungumza linda sana moyo wako kuliko yote uliandayo, ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kuna vitu ambavyo inavimaanisha hasa. Cha kwanza ni kwa habari ya kulinda mawazo yako. Andika kulinda mawazo yako. Nataka leo tujifunze kitu ili uelewe. Sawa? Niwapongeze sana kwa sababu unaona hata watoto wanakoelekea sasa tuna watumishi tayari Mungu ashaanza kuwaweka watumishi tayari. Tuna Pastor Matima, tuna Pastor Zangila na wengine wengi.
Kwa hiyo ukicheza watoto wanakuja kutupiga overtake haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima tujifunze na sisi ili kesho uwe mchungaji wa watoto wako nyumbani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linda mawazo yako tayari? Kulinda mawazo inajumuisha nini unachofikiria, nini unachokikubali kiingie akilini mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unachokikubali kiingie akilini mwako? Ukikubali umbea uingie, utaingia, utakaa. Na kila saa ukikaa utakuwa unapata ufunuo wa kuzungumza tu na kuweka vocha kupigia watu kila saa, usemi tu hivyo. So umeruhusu chochote kishaingia kinajitanua ndani, kinaanza kufanya kazi. Sawa? Kumbuka, mawazo mabaya yanaweza kusababisha matendo mabaya pia. Wafilipi sura 4 na ule mstari wa 8. Wafilipi sura 4, kitabu cha Wafilipi sura 4. Siku nataka nije nimkamate mzazi mmoja nimuulize kwa Agano la Kale la Jipya. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 nasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli. Nasikia sentensi? Yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linda mawazo yako. Hii inajumuisha nini unachofikiria, nini unachokikubali kiingia akilini mwako, lakini kumbuka kuwa mawazo mabaya yanaweza kusababisha matendo mabaya. Sasa hapa tunasisitiza tutafakari wema. Huo wema kiwepo, anasema basi tuyatafakari hayo. Usianze kutafakari ubaya, usianze kutafakari yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiwapo wema, tafakarini hayo. Cha pili, hii Mithali 4:23 inamaanisha pia kwa habari ya moyo, linda hisia zako. Linda hisia zako. Muhimu sana kulinda hisia zako. Naandika? Safi. Linda hisia zako. Jinsi unavyohisi huathiri jinsi unavyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi unavyohisi, kuhisi kwako pia huwa kuna athiri na utendaji wako. Ukihisi vibaya, maana yake hata utendaji wako utakuwa mbaya. Ndio maana utamsikia mtu anakuambia leo sijisikii vizuri. Mwingine kazini anaweza siende kwa sababu anajua hatafanya kazi vizuri. Ni muhimu kujifunza kudhibiti. Kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa ujue ili kulinda moyo wako kuliko yote uendayo. Ni muhimu kujifunza namna ya kudhibiti hasira, wivu, chuki na hisia zisizofaa. Muhimu sana. Muhimu sana. Ni muhimu sana kujifunza nini? Kudhibiti hasira, wivu, chuki na hisia zisizofaa. Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 na wa 19. Mathayo sura ya 15 mstari wa 18 na wa 19. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Umesikia sentensi hiyo? Kinachotoka mdomoni maana yake kimetoka ndani ya hisia zako, ndani ya utashi wako, ndani ya kila kitu. Sawa? Navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kama ni vibaya, maana yake vinakutia unajisi. Kama ni vizuri, vinakutia, vitasababisha uzuri pia. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, ndio maana unaambiwa ulinda sasa. Uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano.
Ndio maana nasisitiza ufanyeje? Uulinde moyo wako, usiruhusu hivyo vitoke. Vinatokaje? Ukivipa nafasi. Kwa maana yake kama ndani ya moyo wako kuna ni ndiko zitokako chemchemi za uzima, maanake hivi ambavyo tunavizungumza sasa, maanake vinaathiri, vitachafua hiyo chemchemi iliyoko ndani. Ndio hiyo unasikia mtu, mimi nimevurugwa sasa hivi. Sasa maji yalikuwa masafi, akiwekwa uchafu sasa yamevurugwa. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kitakachotoka humo, maanake kuna magonjwa mbalimbali, kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa vinatoka ndani ya uchafu kwa sababu kumevurugika. Kwa hiyo utaathiriwa pia kiroho na kimwili. Ndio maana nimesema jinsi unavyohisi huathiri jinsi pia unavyotenda. Mathayo 15, 18, 19, bali vitokavyo kinywani vinatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi. 19, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hivyo vyote huwa vinatoka ndani. Kwa ndani ya moyo, maana yake humo kuna vitu aina mbili, kuna ubaya na uzuri. Sasa wewe ambao umemwamini Yesu Kristo, anakwambia linda pia humo ndani kuna chemchemi ya uzima na kuna chemchemi ya ubaya, ya uharibifu. Linda sana huu uzima usije ukamezwa na ubaya. Umeelewa? Ukimezwa na ubaya, maana yake ubaya ndio utakao kuongoza. Ubaya ukimezwa na chemchemi ya uzima, maana yake ubaya unakuwa chini ya utumwa wa uzima. Kwa hiyo uzima ndio utakaoongoza kila kitu. Ubaya hauna nafasi ya kukutawala. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amepewa vitu viwili. Alipomkosea Mungu, tayari ujuzi wa mema na mabaya akawa nao. Kwa hiyo anajua hiki ni kibaya. Sasa kitakachomfanya asikitumie cha kibaya ni chemchemi ya uzima iliyoko ndani yake. Yale ambayo nimesema yaliyo mazuri ya kutafakari kwamba pamoja na ubaya kuna uzuri. Kwa nini nimlipize kisasi wakati mimi nimemwamini Yesu Kristo? Ili uweze kutafakari hivyo, lazima chemchemi ya uzima iwe juu, kuwe na uwezo, iwe imechukua, iwe imekumiliki zaidi. Mungu apate nafasi kwenye maisha yako. Asipopata nafasi kwenye maisha yako, maana yake ni rahisi kuangushwa na nini? Na ubaya. Ndio maana Biblia inasema ushinde ubaya kwa wema, eh? Yeah, safi. Kumbe mnasoma, eh? Amina. Na jambo la tatu, linda maamuzi yako. Linda maamuzi yako. Linda maamuzi yako. Linda maamuzi yako. Kumbuka, maamuzi unayoyafanya siku zote yanatoka moyoni mwako. Maamuzi yoyote ambayo mwanadamu anayafanya yanatoka moyoni mwake. Ili maamuzi yawe mema, lazima yatoke ndani ya moyo safi na wenye hekima. Ili yawe mema, maamuzi utakayoyatoa, maamuzi utakayochukua, lazima yawe yametoka kwenye moyo safi. Kama hayajatoka kwenye moyo safi, ni ngumu kuwa mema. Lazima yatoke ndani ya moyo safi na wenye hekima. Hekima inakusaidia kupambanua, kujua ni kipi cha kuzungumza kwa wakati huu na ni kipi ambacho hakifai kuzungumza kwa sasa. Yote hiyo Mungu anataka kuepushe na mpango au mtego ambao adui anaweza kawa ameuandaa kupitia udhaifu ambao mwanadamu wakati mwingine anao. Maamuzi unayoyafanya yanatoka moyoni mwako. Ili maamuzi yawe mema, lazima yatoke ndani ya moyo safi na wenye hekima. Mithali sura ya 3 mstari wa 6. Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Nitasoma: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, Mungu anataka umtumaini kwa moyo wako wote, sio nusu. Alafu vingine natumainia fulani atanisaidia, lakini naamini pia Mungu atanisaidia. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, manake asipate nafasi ya adui yoyote kwenye maisha yako. Wala anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Ukimtumainia Bwana kwa moyo wako wote, ni rahisi kutoka kuzitegemea akili zako, kwa sababu akili za mwanadamu zina mwisho, na zikifika mwisho ndo pressure hiyo inaanza. Zikifika mwisho ndo kichwa kinaanza maumivu. Zikifika mwisho ndo magonjwa yanaanza. Zikifika mwisho hasira unaipandisha, kwa sababu Biblia kitaratibu, hasira ni roho inayompagaa mtu akiwa na akili zake timamu. Ndio maana ikishatimiza kusudi kiondoka, unaanza kuwaza hivi pale naifanyeje? Kwa hiyo ni roho ipo inasubiria tu nafasi ya hasira. Ukishairuhusu tu itafanya kazi yake na itatimiza, na ikimaliza inachomoka. Unaenda kulipa faini huko, yenyewe iko pembeni, kwa sababu umeipa nafasi. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, maana katika mazingira yote. Nia na kusudi ni kwa sababu moyoni ndiko zinakotoka chemchemi za nini? Za uzima. Usiharibu, yani usichafue. Huko kwenye uzima, maana kuna anayeongoza ambaye ni Mungu. Ili uendelee kuona uzima kwenye maisha yako, mtumaini Bwana kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote. Halafu unapewa onyo, usizitegemee akili zako, kwa sababu akili za mwanadamu zina mwisho. Maana ambapo unaona haiwezekani kwa Mungu, hapo hapo ndo inapoanza inawezekana. Mahali ambapo unaona itakuwaje, ndo kwa Mungu anakuambia hakuna lisilowezekana kwake. Mahali unapoona sasa si mimi nafanyeje na mimi sina uwezo, ndipo unakutana na neno linasema kwa kuwa kwa Mungu yote yanawezekana. Umeona, ukizitegemea akili zako kuna mwisho, kila mahali unagonga ukuta. Itakuwaje? Umeshajigonga, maana yake nundu tayari. Nitaendaje? Nitafikaje? Itakuwaje? Nitafanyeje? Yote hayo, zote hizi ni mbinu ama njia ambazo Mungu anataka atufundishe ili chemchemi ya uzima ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, maana yeye ni uzima, usimuunganishe na kitu kingine, kwa sababu yeye ni safi, ni mtakatifu, hataki uchafu uvuruge yale maji. Anataka endelee kuwa safi. Sasa ili iwe safi, anatamani sasa wewe ukubali kwanza, wewe mpende kwa moyo wako wote, alafu usizitegemee akili zako mwenyewe. Manake tamani kusikia anasemaje kwa habari ya hili lililoko mbele yako. Usilazimishe. Ushawahi kusikia mtu anakuambia haina shida, wewe nitakutafuta mwenyewe. Usimtafute, ashakwambia. Subiri. Kuna kitu anapanga mwenyewe na kuna mpango alionao yeye kwa ajili yako. Kwa subiri, usimtafute madam ameshazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wanasema wa sita, mstari wa sita, katika njia zako zote usianze kuwaza sitakuwaje mimi, si watata nilionaye. Anasema katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kwa usipomkiri yeye katika njia zako zote, ni ngumu mapito yako kufanyaje? Kunyoka. Kwa Kiswahili chepesi, manake kufikia hatima yako itakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anaweza akayapotoa mapito yako. Yaani badala ya njia hii akaweka shimo, hamna kuvuka. Kuna wakati tuko kule, ilikuwa 2020, kuna dada mmoja alikuja, alikuwa ni mwalimu, nafikiri alikuwa ni mtu keshia kama unakumbuka. Alikuwa anaota ndoto zake, kila akiota ndoto anaona, kila akienda anakuta mto mkubwa hawezi kuvuka, mto mkubwa hawezi kuvuka. Somo letu la maono ndoto, wakati tunafundisha, Wenzake wakamwambia twende kanisani, ni msabato yule dada. Alipokuja nikamwombea. Baada ya kumwombea akaota amevuka. Alipovuka tu akapata na mchumba hapo hapo. Hakuja kanisani. Yaani hapo hapo hakutaka kuchelewesha mimba tayari. Yule mchumba kaenda kwao. Kwao wakasema bwana, sisi ile kabila hatuwezi kuruhusu uoe. Kumbuka shazalishwa tayari. Sasa tunafanyaje? Mwanaume akamwambia binti, mimi bwana, mambo unajua babangu na mamangu wameendelea kwa shida. Akaanza, si unajua lazima uanzie chini. Ili wanasema kumtengenezaje? Unaanzia chini kumtengeneza vizuri ili akuelewe tunakoenda kumalizia. Kama ni pressure ilikuwa inapanda, yani iwe ya kawaida tu. Walilea kwa shida, unajua baadaye si kawaje na nini, mama kauza vitu vyake, baba siki nini. Kwa akafika mwisho akasema wameniambia, unajua wewe tushakwambia hapa babako hataki kusikia kabisa na mama, yani mamangu mimi hataki kusikia, yani sasa sijui nafanyeje. Dada alikuwa na hamu ya kuolewa, unaweza kaelewa. Akaanza kuwa anampa mshahara wake. Wazazi walishakifanya, wakamhamisha mtoto, wakamrudisha kwao mkoani. Akaenda kufanya kazi kule kule ya ualimu. Huyu akabaki da. Kesi imeisha hiyo jue. Akarudi nikamwambia, ulikuja kwa nini hukuja mapema kuniambia? Ulitakiwa baada ya pale urudi tena. Mchungaji, nashukuru Mungu sasa hivi nimevuka na nimempata mtu, mlete. Sisi tulianza kwa maombi. Mlete tena kanisani, nikwambia anafaa ama hafai. Sasa nakusaidiaje? Mpaka sasa mtoto wake mkubwa sasa anasomesha mwenyewe na yeye. Na huyo kule alishapewa mke tayari. Alishafunga na ndoa. Unajua wazazi wakishakwambia watakopa mpaka utafunga ndoa. Ili usije ukajichanganya ukasema oh sijui na nini na nini. Kwa anabaki tu mtoto tutalea, hana shida tutamsomesha. Mungu anataka umtegemee kwa akili zako zote, wala usizitegemee akili zako. Mpende Mungu kwa moyo wako, kwa akili zako na kwa nguvu zako. Hizi akili tunazozungumzia ni zile za kimungu. Sawa? Umeelewa?
Amen.
Usizitegemee akili zako. Anaposema usizitegemee, maana yake elimu ulionayo. Kwamba unajua kwa elimu nilionayo nikifanya hiki na hiki, mambo yanaweza kaenda. Usitegemee hizo. Niliwaambia dunia hata siku moja haitaki na haina mpango wa wewe kumtegemea Mungu. Inataka utumie akili zako. Ndio maana tunajifunza mambo ya duniani tu. Sisi tuliosoma zamani tulifundishwa na tukakaririshwa kwamba tumetokana na nyani. Na tukajaza, na mimi nilijaza na nikafaulu. Ndio dunia iko hivyo. Ndio maana Mungu hataki utegemee akili zako. Leo ukiniambia nilitokana na nyani naweza nikanaruka 100% hapana. Lakini tulijaza kwa sababu ya Kaisari mpeni Kaisari. Lakini yenda mwisho walimu nao na nini wakaja jamaa. Kwa hiyo tulitokana na nyani sisi, profesa umetokana na nyani sisi, wakana hapana ni Mungu. Wamebadilisha sasa, si ndio? Sasa hivi wamebadilisha. Mwanadamu hajatokana na nyani, aliumbwa. Kwa watoto wetu unaona wanasoma vizuri, lakini sisi tuliingizwa chaka. Umeona kutegemea akili zako mwenyewe? Sasa unaonaje umesoma, umemaliza, umeenda, alafu useme kuna Mungu ambao haonekani? Wakati tunaambiwa tulianza sisi tunatambaa, tukaenda, tukamkia ukakatika wenyewe, baadaye manyoya yakaanza kupungua pungua. Binadamu nyinyi, shetani.